Ufadhili wa elimu ya juu na michezo, vipi ambavyo inashirikiana kwa pamoja. Lakini tuangazie taarifa hii. Wachimbaji migodi pamoja na wafanyakazi katika sekta ya ujenzi wa nyumba kaunti ya Kisii wameonywa dhidi ya kuharibu ardhi wanapoendeleza shughuli zao. Akizungumza hapo jana wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, waziri wa ustawi wa mazingira kaunti ya Kisii Leah Ogega ametoa wito kwa wachimbaji mgodi kuzingatia masharti yote ya uhifadhi wa mazingira.
Our target is to ensure that we increase the biodiversity, we restore all the degraded land resources, including the rivers, wetlands, as well as other forested area, deforested areas. The main aim of our project is actually to work with the like-minded partners to promote the livelihood of smallholder farmers, but also to protect the forest communities and also to promote the issue of human rights and the gender equality, while also promoting the climate change and the mitigation.
Tuna mpango ya kuchunga mazingira yetu na sio miti tu peke yake, lakini pia tunaangalia katika pali tunafanya mining pia. Tukiangalia huku upande wa Tabaka kuna mining pia inaendelea huko, na kuna zile mashimo quarries ambayo zinatengenezeka huko. Tuko na mpango pia ya kuiziba na hata hivyo kupanda miti hapo tukisaa ziba.
Naam, tukitoka kule Kisii nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia mahojiano, tukiangazia cheche na malumbano katika chama cha UDA, hususan wale ambao wanagombania viti mbalimbali vya mwenyekiti katika ngazi ya kaunti. Maanake uchaguzi pia umefanyika katika ngazi nyinginezo kama vile kaunti za katika maeneo ya wadi na vile vile maeneo bunge, lakini hapo mwenye kutafuta mwenyekiti, katibu kwenye kaunti ndio kunaonekana mkoko na alika.